Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yanga.
Mume wangu naomba nikujibie.
Umeelewa?
Anaomba kujibu.
Leo katika harusi kuna hatua kama tatu. Kitchen party ilishafanyika. Unakumbuka Kapumbu ndo alisimamia kitchen party. Baada ya kitchen party inafuatia nini? Send off. Send off ilishafanyika. Kwa hiyo leo ni send off. Reception ndio wewe unaweza kujibia hilo, nimeshamjibia.
Bwana unaona?
Popote ulipo.
Send off ameijibu mara mbili lakini wakati leo ni harusi.
Wowowo. Wowowo jamani.
Ah, mume wangu leo send off au harusi leo?
Mashabiki kidogo tusikie na nyie kelele zenu.
Leo ni harusi.
Harusi kabisa.
Harusi leo.
Leo ni sawa.
Leo sio ya.
Leo reception, not send off. Today is reception. Amenireceive.
Baba J unataka kufanyaje hapo? Baba J unataka kufanyaje?
Nimekubali.
Umekubali?
Anataka kunioa mara tatu.
Unataka kufanyaje? Mara tatu mfululizo.
Mimi namweka sawa mke wangu.
Mara tatu mimi nakubali.
Wanamkutafuta. Mara 4 bwana. Mara 5 hiyo.
Unamgeuza nyuma.
Siwezi kumgeuza nyuma. Mimi namweka na mimi napenda mke wangu.
Basi mume wangu tuondoke bwana, nakupenda wengi bwana.
Basi haya.
Mtafanyaje?
Asante.
Tuambie bwana kama anakubali kuolewa.
Si nimekubali utu wa mtu.
Ndio.
Kwa hiyo mume wangu hawezi kunifanyia vitu hivyo. Kuna mume mmoja tu anifanyia vitu vibaya, naogopa hata kumtaja.
Nani?
Yupo bwana, alinipeleka na Nigeria huko kidogo, akanifanyia vitu vibaya bwana.
Kidogo na sisi tunatamani kufahamu wenzio bwana.
Huyu mtu mume wangu mtaje bwana kama
Hebu nitajie kidogo.
Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo?
nimseme. Huyu anakaa kule kwenye maji.
Manara.
Mwingine huyu bwana. Kule anakaa kule kwenye mifereji michafu kule kuna mbu nini?
Mama J.
Kule. Ndio maana mpaka anaambukizwa magonjwa mengi naye tu.
Nani huyo?
Si Yanga usemi bwana, mume wangu wewe.
Nani mzee?
Mzee.
Kumbe upo huko. Basi, basi, basi.
Mume wangu twende, wanakupenda wengi hapa.
Jangwani, Jangwani. Kumbe Jangwani eh?
Ndio maana yake Jangwani.
Jangwani, Jangwani, Jangwani.
Kule unasali kuishi watu. Nitaliambia NEMC.
Akustahili kuishi watu Jangwani.
Nitaliambia baraza la mazingira nitaliambia.
Ndio.
Kule unaishi watu, matokeo yao wanapata matatizo kama haya. Wanakwenda kule wamekuwa infected, kuna malaria kubwa, kuna magonjwa ya tumbo infection kibao wanapata.
Aya. Aya. Aya.
Mimi nakwambia hiyo. Mume wangu nimekupenda, nimekurudia leo nitakupa leo vitatu nitakupa.
Basi basi tena. Mimi nitakurudishwa.
Labda mimi nilikuwa natamani nifahamu kitu kimoja tu kutoka kwako. Una uwezo ukamvua hizi jezi, ukamvalisha hizi za wekundu wa Msimbazi, leo hii akarudi kwa upande wako?
Kabisa.
Unaona uko na Baba J.
Nipo mume wangu nampenda, ananihudumia vizuri.
Jamani upepo kidogo.
Ananitoa nje za nchi na kwenda, kwa mfano niende Nigeria kidogo. Namshukuru mume wangu, niliachika lakini sasa alinidanganya mganga mmoja anakaa huko nini akanipa dawa anaitwa Mpili sijui, niachike niolewe na mwingine. Sasa da kumbe ndio nimerudi kwa mume wangu na leo hii nitampa huduma mara tatu.
Sasa kwa mfano ikatokea katika matokeo ya leo ukapoteza, Baba J akashinda, kwa upande wako itakuwaje tena leo ndani pale?
Nazungumzia mume wangu, swala hilo silijui, mume wangu anaweza karibu.
Bwana unaona? Wowowo. Wowowo jamani. Mashabiki kidogo tusikie na nyie kelele zenu. Baba J unataka kufanyaje hapo? Baba J unataka kufanyaje?
Baba basi basi.
Unataka kufanyaje hapo?
Mimi namweka sawa mke wangu.
Wanamvutavuta hapo. Naona mimi namweka sawa mke wangu.
Unamgeuza nyuma tena.
Ah, siwezi kumgeuza nyuma. Mimi namweka na mimi nampenda mke wangu.
Sisi tunazingatia mambo mengi.
Mnafanyaje?
Tunazingatia mambo mengi.
Kama matatu tu kwa mfano.
Na kujali utu wa mtu.
Ndio.
Kwa hiyo mume wangu hawezi kunifanyia vitu hivyo. Kuna mume mmoja tu ananifanyia vitu vibaya, naogopa hata kumtaja.
Nani?
Yupo bwana, alinipeleka na Nigeria huko kidogo, akanifanyia vitu vibaya.
Kidogo na sisi tunatamani kufahamu wenzio bwana.
Tena mume wangu mtaje bwana kama
Nitajie kidogo.
Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo?
nimseme. Huyu anakaa kule kwenye maji.
Manara.
Mwingine huyu bwana. Kule anakaa kule kwenye mifereji michafu kule kuna mbu nini?
Ah, Mama J.
Kule. Ndio maana mpaka naambukizwa magonjwa mengi naye tu.
Nani huyo?
Si Yanga sema bwana, mume wangu wewe.
Nani mzee? Ah.
Mzee.
Kumbe upo huko. Basi, basi, basi.
Mume wangu twende, wanakupenda wengi hapa.
Ah, Jangwani, Jangwani. Kumbe Jangwani eh?
Ndio maana yake Jangwani.
Jangwani, Jangwani, Jangwani.
Kule unasali kuishi watu.
Ah, akustahili kuishi watu Jangwani.
Nitaliambia neno. Nitaliambia baraza la mazingira nitaliambia.
Ndio.
Kule unaishi watu, matokeo yao wanapata matatizo kama haya.
Eh.
Wanakwenda kule wamekuwa infected, kuna malaria kubwa, kuna magonjwa ya tumbo infection kibao wanapata.
Aya. Aya. Aya.
Mimi nakwambia hiyo. Mume wangu nimekupenda, nimekurudia leo nitakupa leo vitatu nitakupa.
Basi tena. Mimi nitakurudishwa.
Labda mimi nilikuwa natamani nifahamu kitu kimoja tu kutoka kwako.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Una uwezo ukamvua hizi jezi ukamvalisha hizi za wekundu wa Msimbazi, leo hii akarudi kwa upande wako?
HBTV.
Ah.
Kabisa.
Unaona kuna Baba J.
Nipo mume wangu nampenda, ananihudumia vizuri. Toa nje za nchi na kwenda, kwa mfano niende Nigeria kidogo. Namshukuru mume wangu, niliachika lakini sasa alinidanganya mganga mmoja anakaa huko nini akanipa dawa anaitwa Mpili sijui, niachike niolewe na mwingine. Sasa da kumbe ndio nimerudi kwa mume wangu na leo hii nitampa huduma mara tatu.
Sasa kwa mfano ikatokea katika matokeo ya leo ukapoteza, Baba J akashinda, kwa upande wako itakuwaje tena leo ndani pale?
Zungumzia mume wangu, swala hilo silijui, mume wangu anaweza karibia.
Labda tujibu kwa upande wako wewe baba.
Ya.
Ikatokea leo mama akakufunga, itakuwaje ndani?
Haiwezekani, hawezi kunifunga.
Imetokea sasa.
Mwanaume ni mwanaume tu. Haiwezi kutokea. Na ndio maana mimi surprise nimekuja naye hapa.
Okay. Mchezo huu mnaenda kuupiga hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mchezo ulioisha uliocheza hapa, achana na ule wa Kigoma, ule ulioisha kuchezeka hapa, alikufunga. Endapo na leo akaendeleza akakupiga tena bao, itakuwaje kwa upande wako?
Ah, kiupande wangu mimi nasema kwanza kama amenipiga ina maana nitaanza tena kujiseti, ila kiukweli mimi nikiwa mnyama Simba na leo hapa unaponiona pembeni nipo na my husband hapa, ina maana mimi nitamuonyesha mpira jinsi mpira unavyopigwa.
I'm your wife. I'm your wife.
Yeah.
Please, I'm your wife.
Umeelewa?
Unaanza na mume wangu.
Eh?
I'm your wife, not husband.
Ah, okay, yeah.
Okay. What a very good.
Bwana, unaona? Ehe, wowowo. Wowowo jamani. Mashabiki kidogo tusikie na nyie kelele zenu. Baba J unataka kufanyaje hapa? Baba J unataka kufanyaje?
Baba J, basi basi.
Eh?
Unataka kufanyaje hapa?
Ah, mimi namweka sawa mke wangu. Wanamvutavuta hapo.
Waona
Naona mimi namweka sawa mke wangu.
Unamgeuza nyuma tena.
Ah, siwezi kumgeuza nyuma. Mimi namweka na mimi nampenda mke wangu.
sisi tunazingatia mambo mengi.
Eh.
Mnafanyaje?
Tunazingatia mambo mengi.
Kama matatu tu kwa mfano.
Na kujali utu wa mtu.
Ndio.
Kwa hiyo mume wangu hawezi kunifanyia vitu hivyo. Kuna mume mmoja tu ananifanyia vitu vibaya, naogopa hata kumtaja.
Nani?
Yupo bwana, alinipeleka na Nigeria huko kidogo, akanifanyia vitu vibaya.
Kidogo na sisi tunatamani kufahamu wenzio bwana.
Tena mume wangu mtaje bwana kama
Nitajie.
Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo?
nimseme. Huyu anakaa kule kwenye maji.
Manara.
Mwingine huyu bwana. Kule anakaa kule kwenye mifereji michafu kule kuna mbu nini?
Ah, Mama J.
Kule. Ndio maana mpaka naambukizwa magonjwa mengi naye tu.
Nani huyo?
Si Yanga sema bwana, mume wangu wewe.
Nani mzee? Ah.
Mzee.
Kumbe upo huko. Basi, basi, basi.
Mume wangu twende, wanakupenda wengi hapa.
Ah, Jangwani, Jangwani. Kumbe Jangwani eh?
Ndio maana yake Jangwani.
Jangwani, Jangwani, Jangwani.
Kule unasali kuishi watu.
Ah, akustahili kuishi watu Jangwani.
Nitaliambia neno. Nitaliambia baraza la mazingira nitaliambia.
Ndio.
Kule unaishi watu, matokeo yao wanapata matatizo kama haya.
Eh.
Wanakwenda kule wamekuwa infected, kuna malaria kubwa, kuna magonjwa ya tumbo infection kibao wanapata.
Aya. Aya. Aya.
Mimi nakwambia hiyo. Mume wangu nimekupenda, nimekurudia leo nitakupa leo vitatu nitakupa.
Basi, basi tena. Mimi nitakurudishwa.
Labda mimi nilikuwa natamani nifahamu kitu kimoja tu kutoka kwako. Una uwezo ukamvua hizi jezi ukamvalisha hizi za wekundu wa Msimbazi, leo hii akarudi kwa upande wako?
Ah, hapo mimi nitafanyaje?
Sasa unashindwa kuchukua maamuzi kama baba mwenye nyumba?
Maamuzi sasa yalobaki hapo ina maana ni ugomvi, kwa sababu yeye amesema yeye yupo Yanga kama Yanga.
Mume wangu naomba nikujibie.
Umeelewa?
Anaomba kujibu.
Leo Katika harusi kuna hatua kama tatu. Kitchen party ilishafanyika. Unakumbuka Kapumbu ndo alisimamia kitchen party. Baada ya kitchen party inafuatia nini? Send off. Send off ilishafanyika. Kwa hiyo leo ni send off. Reception ndio wewe unaweza kujibia hilo, nimeshamjibia.
Asante.
Popote ulipo.
Sendofa amejibu mara mbili, lakini akati leo ni harusi.
Ah, mume wangu leo send off au harusi leo?
Leo ni harusi.
Harusi kabisa.
Harusi leo.
Leo ni sawa.
Leo sio ya.
Leo reception, not send off. Today is reception. Umenireceive.
Kwa hiyo leo wewe unaolewa leo? Leo ya ndoa.
Nimekubali.
Umekubali?
Anataka kunioa mara tatu.
Mara ya tatu mfululizo.
Mara tatu mimi nakubali.
Mara 4 bwana, mara 5 hiyo. Nataka nikuoe.
Basi mume wangu tuondoke bwana, nakupenda wengi bwana.
Basi haya.
Asante basi.
Atuambie bwana kama anakubali kuolewa bwana.
Si nimekubali.
Leo hiyo.
Wewe nimekubali.
Leo umekubali kuolewa.
Nimekubali.
Basi ushindi kwangu mimi, kwa upande wangu ushindi Simba.
Wanashika mzigo wako.
Listen to the whispers of the falling leaves and look at the glitter on the empty streets. There comes an autumn day again. Summer, you've been ghosted. Another autumn day. Oh, summer, you've been ghosted. It's raining on the river and on the apple tree. I get another shiver with the kiss of wind. There comes an autumn day again. Summer, you've been ghosted. I won't get tired of this. I know it's a blessing, a gift. How beautiful can it be? To change and to feel the autumn breeze.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.